Hawa kike hawataolewa, pepo limesema. Hawa kiume watabebesha mabinti mimba, pepo limeongea, wataishia kulia, pepo limesema. Lakini awepo mwanamke jioni ya leo mwenye akili atakayekwenda mbele ya Sheba na kukata kichwa cha Sheba na kusema nataka wokovu kwa watu hawa. Mwanamke mwenye akili alitaka wokovu kwa mji, akasema haiwezekani mji wote uangamie kwa sababu ya mtu mmoja. Kwa nini kizazi mpaka kizazi magonjwa hayo hayo? Kizazi hadi kizazi shida ni hiyo hiyo, kwa sababu ya njama mtu mmoja. Haiwezekani, sema haiwezekani. Kizazi mpaka kizazi wote walevi, haiwezekani. Wote tunalogwa, haiwezekani. Awepo mmoja ndipo achunguze chanzo. Tutagundua chanzo cha ulevi ni nini, tutakikata kichwa jioni ya leo.
ATOC means All Times Outreach and Training Church, Church, Church.
Imani ni kuwa na uhakika kwamba Mungu anatenda. Ni wakati wa kuyafuatilia, kuhakikisha kwamba tunaangalia yamezuiliwa au ni wakati bado, au yanakuja au yamekwisha fika. Mwezi wote huu wa 8 utakuwa ni mwezi wa kufuatilia, na hatutakuwa wachoyo kujifuatilia tu mambo yetu, tutafuatilia mambo ya ndugu zetu pia ambao wako kwenye dhiki na shida, wako kwenye adha, wako kwenye mateso, hawaelewi, wana shida, na hizo shida zimetugusa mioyo. Ni ishara kwamba Bwana ametupa mzigo kwa ajili yao. Unapokutana na watu wanalia, wa kwanza ukamsalimia, wa pili ukampita, wa tatu ukasikia kuugua, huyo wa tatu Mungu amekupa wewe. Kama yupo uchi amekupa wewe umvike. Kama ana njaa amekupa wewe umlishe. Na ndio maana unapomfikia yeye utaugua moyoni. Walikuwa wanakufa watu wengi tu Israeli pale, na Yesu alikuwa anapelekewa habari, lakini alipokufa Lazaro, Yesu alisikia kuugua. Ni ishara kwamba Yesu alikuwa amebebeshwa kumfufua Lazaro, na ndio maana ndani ya moyo wake alisikia kuugua. Kwa hiyo wewe inawezekana unaugua unapoona hali ya fulani. Wengi wana shida kama hizo, lakini hali ya fulani inakuuguza wewe na uelewi kwa nini. Mbona wengi wana hali hii? Mbona nikimwona huyu naugua? Mungu amekupa huyu umbebe. Muujiza wake uko kwako. Yesu asingeenda Bethania, Lazaro asingefufuka. Tumekuja kukusanyika, si tu kwamba ibada ya kumwabudu Mungu. Hiki ni kikao cha kujadili ajenda za mbinguni. Hili ni jeshi la Bwana. Tunazo nguvu, tunazo silaha, na kila mmoja hakikishe anabeba silaha zote za Mungu. Tunapoenda na mfungo huu wa siku 5, tuhakikishe tunabeba silaha zote za Mungu, kwa sababu hakutakuwa na nguvu wala mamlaka itakayoweza kutuzuia katika nia hii takatifu tuliyoamua kuwa nayo, kwa sababu hatutafuti mambo yetu, tunatafuta utukufu wa Kristo Yesu. Marko sura ya 5 mstari wa 35 hadi 36.
Katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? Lakini Yesu aliposikia lile neno lililonenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu.
Haya ni mambo ambayo yapo katika ulimwengu hata sasa. Yapo Tanzania yetu hapa, yapo Dar es Salaam yetu, yapo Temeke, yapo hata Njombe hapa. Anapoonekana mtu anafuatilia hatima ya mtu fulani, jambo la mtu fulani, huwa wakati mwingine anakatishwa tamaa kwa kuambiwa mtu huyu unayemfuatilia jambo lake limeshashindikana. 22:30 Ezekiel.
Angalia kwa makini, tusome. Moja, mbili, tatu. Miongoni mwa nani? Miongoni mwa nani? Lazima atoke kwenu. Na ndio maana taifa likiwa na mtu wa kweli wa Mungu limepona. Ukoo ukiwa na mtu wa kweli wa Mungu umepona. Familia ikiwa na mtu wa kweli wa Mungu, familia imepona, kwa sababu Mungu anaangalia kutokea miongoni mwao nani atasimama kutengeneza boma na kusimama mbele zangu, anayetokea miongoni mwao.